Leo tumeingia makubaliano ya MOU na Federation ya Chamber ya Saudi Arabia pamoja na Chamber ya Tanzania TCCIA, na makubaliano hayo ni makubaliano makubwa sana kwa sababu tulikuwepo kule mwezi wa Desemba mwaka jana tarehe 18 mpaka tarehe 20, na tuliwaalika waje kwetu, wakasema watakuja, na sasa hivi tunaona leo wamekuja. Makubaliano haya ni makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunaingia sasa kwenye economic diplomacy, kwa sababu tumekuta kwamba nchi yetu na Saudi Arabia zina mahusiano mazuri sana ya kisiasa kwa miaka mingi sana, lakini ukiangalia figa za uchumi bado tuko nyuma sana. Hakuna biashara kubwa kati ya Saudi Arabia na Tanzania. Na makubaliano haya tulivyokubaliana mwaka jana kwamba sasa tuende kwenye kusaini makubaliano na tunaanzisha business council kati ya Saudi Arabia na Tanzania ambayo itafanya kazi kubwa sana sasa ya kubadilisha namba. Tunataka mwaka kesho namba zote tofauti. Sasa hivi biashara kati ya Saudi Arabia na Tanzania ni ndogo sana. Tunataka tuiongeze. Kuna watu wachache wameanza kuexport nyama Tanzania kwenda Saudi Arabia, lakini ni kidogo sana. Mahitaji ni makubwa sana ya nyama Saudi Arabia, lakini bado makampuni mengi ya Tanzania hayajaweza kuingia kwenye soko la Saudi Arabia. Kwa hiyo makubaliano haya ni kwa ajili ya huu msukumo, kuhakikisha kwamba tunasukuma sisi kama chemba kwa kutumia private sector ya Saudi Arabia na private sector ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunaingia sasa kwenye soko la Saudi Arabia.
Umezungumzia eneo moja tu la nyama, pengine maeneo mengine?
Maeneo ni mengi sana. Tumezungumzia kuanzia energy, tumezungumzia agriculture, kilimo, tumezungumzia utalii, sio hivyo? Tumezungumzia madini. Haya yote tumezungumza na kwenye MOU. Lakini nimezungumzia hasa nyama kwa sababu ndo ilikuwa ni mahitaji makubwa sana Saudi Arabia kupata nyama kutoka Tanzania. Na ndio nasema easy doing, yani ni rahisi la kufanya kwa sababu tayari demand ni kubwa ya Saudi Arabia. Issue tu ilikuwa ni kufuata zile taratibu za kupata vibali na kufuata taratibu zile za chakula za Saudi Arabia ili uweze kuingia kwenye soko la Saudi Arabia. Unaona, ndio maana nimezungumzia hasa nyama, lakini kwa ujumla mahitaji ni makubwa. Hata wenyewe ukiona walivyokuwa wanazungumza hapa, walikuwa wanasema kwamba tumeelekezwa. Maana yake wao nchi nyingine zinaelekezwa wafanyabiashara wao kwamba ni nchi gani ambayo ina mazingira mazuri ya kuwekeza sasa hivi, ambayo nchi yao imeshafanya assessment ikaona kwamba wafanyabiashara waende upande ule kule. Ndio maana ukuta rais wa Federation ya Saudi Arabia Chamber asema tumeelekezwa, maana yake ni nchi yao imeelekeza kwamba nendeni East Africa, nendeni Tanzania. Kwa hiyo wamekuja kuleta wafanyabiashara hapa ili waangalie ile soko. Na sisi tunawakaribisha kwa sababu sasa hivi tumeingia kwenye soko la Afrika. Na kama tumeingia kwenye soko la Afrika tunahitaji uzalishaji. Bila kuzalisha tutakuwa sisi tunapokea vya wenzetu. Kwa hiyo tunapoalika wa investor kutoka nje kuja hapa, maana yake ni kuja kuset facilities za kuzalisha. Wakishakwisha kuzalisha hapa, maana yake tuta export kwenye soko la Afrika. Na hiyo ndio tunakimbizana naye. Out of that utakuta sasa Tanzania tutakuwa tunapokea. Unaona? Sasa uzalishaji unatoka wapi? Kuna watu wana technology, kuna watu wana capital cash, wanakuja hapa wanaanzia viwanda. Kianza viwanda hapa watapeleka kwenye nchi nyingine za Afrika. Ndio njia rahisi ya kuingia kwenye soko la Afrika.